Ebana, ndio tunaingia katika sehemu ya 5 ya simulizi Maiko the Baddest. Maona bana, sehemu ya 4 tuliishia pale ambapo Profesa Maji Matitu alikuwa anaendelea kutamba tu mbele ya Senzo katika himaya yake mwenyewe, kutokana kwamba Senzo alikuwa amemwambia kwamba katika siku aliyofanya makosa ilikuwa ni siku alipoingia katika himaya ya bwana Senzo. Lakini Maji Matitu mwenyewe akamwambia, bwana, katika vitu ambavyo waga unafeli kila siku ni kurupuka kwako. Nadhani leo umerudia tena kosa lile ambalo waga nakuhukumu kila siku. Maji Matitu alizungumza huku akiwa ananyanyuka na kwenda kusimama mbele ya kiti alichokuwa amekalia Senzo. Huyu mzee alikuwa na mpango gani? Na kwa alimwambia jamaa amekurupuka kati kaingia katika himaya yake mwenyewe. Walisemaga vya kurithi waga vinazidi. Basi ndo tunapokuja kumpata Michael kutoka Profesa Maji Matitu. Ngoja tusubiri tuone mambo ya Michael, hebu tujue kwamba alitokanaje Michael. Tena pamoja. Mtunzi ni Mrs. Director Owen akishirikiana na Amani Hussein Kigoe. Mimi ni Director Owen kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Hakikisha umesubscribe YouTube channel Simulizi Mix kuendelea kupata mwendelezo wa simulizi hii. Lakini vile vile ndani ya S-Mix hapo naipata mpaka mwisho kabisa. Lakini pia kupitia 0677062012 unaweza kupiga simu, katucheki WhatsApp au kutuma message na tutaweza kukuhudumia pia. Twende moja kwa moja ndani ya sehemu ya 5 kujua nini ambacho kimeendelea. Watu wote walibaki kumtazama Maji Matitu maana hawakujua alikuwa anamaanisha kitu gani. Lakini wakati wakiwa wanashangaa, mara wakashtukia huko nje walinzi wa Maji Matitu wakiwa wameingia huko na wao wakiwa na silaha zao, tena wakiwa ni wengi kupindukia. Kiko wapi sasa? Nadhani leo tena ndo unakwenda kuwa loser zaidi. Lakini sijaja kwa hilo. Ukihitaji nifanye hilo basi jaribu tu kufanya ulichokuwa umekipanga ukifanya dhidi yangu mimi. Profesa Maji Matitu aliongea huku akirudi kukaa kwenye kiti alichokuwa amekalia awali. Unahitaji nini kutoka kwangu? Senzo alimuuliza. Nahitaji kila mtu aishi maisha yake. Lakini nahitaji ujutie mbele yangu kosa ulilofanya kwa Karo. Lakini mimi sio mimi niliyofanya vile. Pone pone yako ni kunitajia tu aliyefanya vile. Siwezi kufanya huo utoto. Basi adhabu yake ya majuto naibeba wewe. Pale pale walionekanika walinzi wa Maji Matitu wakimsogelea Senzo na kumkamata, huku mmoja akitoa sime moja kali lililokuwa linang'ara hatari. Lakini mbona kila kitu ushachukua kutoka kwangu? Ile ni adhabu tosha kabisa. Nafahamu kwamba ni adhabu tosha, lakini haikukufunza sawa sawa. Na ndio maana uliamua kuja kumshambulia mtu wangu. Sio mimi. Ndio nahitaji kumjua aliyehusika. Huku Profesa Maji Matitu akiwa anaichukua ile sime. Ni Simoni. Senzo alipotaja tule jina akaachiwa na Profesa Maji Matitu akabaki akicheka. Una bahati, maana nilikuwa nachukua mkono wako tu wa kulia na kwenda kuweka kwenye kabati langu la kumbukumbu. Huku akiwa anamrudishia ile sime mlinzi wake. Watu wote walishusha pumzi na kubaki wakimtazama Senzo aliyekuwa ameshaanza kutota kwa jasho na macho akiwa amemtolea Maji Matitu aliyekuwa anakaa kwenye kiti. Hili nalokupa leo ni mwisho kabisa. Na sitaki kuzungumza nawe kabisa, ninataka tu kitu kimoja tu, kwamba kila mmoja aishi maisha yake. Endapo kama nitagundua kwamba bado unanifuatilia, basi jua kabisa kichwa chako ni halali yangu mimi. Kisha mwanaume akanyoka na kuwapa ishara walinzi wake waondoke. Waliondoka kibabe ndani ya nyumba ya Senzo huku akimwacha Senzo na watu wake wakiwa wanamtizama kwa hasira na ghadhabu kubwa kweli kweli. Ila mimi na wewe kesi yetu bado iko pale pale. Alisikika Dani akiwa anamnongoneza Senzo, kisha na yeye akaondoka zake kwenda nje alikokuwa anaelekea Maji Matitu. Mshenzi wewe, ipo siku utakuja kujuta tu yani. Senzo alijisemea kwa sauti ya chini huku akiwa anamtazama Dani aliyekuwa anatoka nje akitanguliwa na Huki. Dan na Senzo wana kesi gani ambayo si hatuijui? Kuna kitu kinaendelea katikati yao. Na kama kweli kuna kitu kinaendelea baina yao, unadhani Senzo ataweza kupona kweli? Maana moto wa Dani tumeshauona japo kiasi kidogo tu, lakini anaonekana kwamba ni hatari sana na haifai kabisa kwa mchuzi wala kulumangiwa. Sasa huku kuna Dani, pale kuna Huki, hapa kuna Maji Matitu na bila kusahau nyuma kuna Karo, naye kama jike la simba hivi lilojeruhiwa. Kwa sasa ametulia tu anauguza majeraha yake ya risasi aliyokuwa amepata kwenye ile mission ya kisiwani, japo alifanikiwa kukamilisha. Unadhani sasa Senzo atapona ama kuwategemea wale watu wake watatu tu, bwana Clement, Juma na Simon? Anaweza kuokoka kwenye hiyo mikono ya chuma kabisa ya watu wanne? Mimi na wewe hatujui, ila tutajua tu tukiendelea kufuatilia hiki kisa cha hii hadithi yetu nzuri na murwa kweli kweli ya Maiko de Baddest. Unafikiri ni nani atakayeibuka mshindi wa hii vita? Nani atakuwa mshindi wa jumla kutuliza kelele za wengine wote wawe chini yake? Kwa sasa hivi unaweza tu ukasema kwamba Maji Matitu ama unaweza kusema Senzo, kwa sababu wote wanaonekana kwamba ni watu wenye nguvu za kukusanya watu wengine kwa ajili ya kupigania ndoto zao.
Ngoja tuone ni timu gani itakayoshinda kati ya timu ya Maji Matitu ama timu Senzo. Profesa Maji Matitu na timu yake walitoka nje wote na kuingia kwenye vyombo vyao vya usafiri, kisha wakaondoka zao na kuiacha mazingira ya nyumba ya Senzo yakiwa yamepoa hatari. Hakuna hata mmoja aliyetamani kuzungumza tu, na kila mmoja alikuwa akimtazama bosi wao ili wajue ataamua kitu gani, maana bado alionekanika mwenye hasira sana na mawazo kichwani mwake. Nahitaji ile swala lisije likarudia tena, Senzo alizungumza kwa kufoka kweli kweli. Lakini bosi, uliwaruhusu mwenyewe aingie? Nimesema wote tokeni hapa. Huku akiwa anapiga glasi na chupa zilizokuwa ziko mezani kwa hasira kweli kweli. Hakuna hata mmoja aliyetaka kukaa maeneo yale, ikawabidi wote watoke nje na kuondoka zao, wakimwacha bosi wao akiwa hajitambui. Ipo siku nitaumaliza utawala wako mbwa wewe, Senzo alijisemea huku akiwa anainamisha kichwa chini kwa mawazo kweli kweli. Muda ulikatika na hatimaye ilipita miezi kama 6 na maisha yaliendelea, kila mtu akiwa yupo kwenye shughuli zake. Lakini kwa Senzo yeye alikuwa yuko kimya tu akisuka mipango yake kimya kimya kwa ajili ya kuja kumpindua Profesa Maji Matitu ambaye alikuwa ndiye top mjini. Mwanadada Karo alifanikiwa kurudi kwenye hali yake ya kawaida, ila yeye akiwa ana misheni yake sambamba na mdogo wake Bibi Recho. Na haikufahamika ni kitu gani Karo alikuwa anakihitaji kutoka kwa Simon kupitia Recho. Diana na yeye alikuwa amesha kwenda shule na masomo yake yakawa yanaendelea tu vyema na kufanya hata nyumba itulie na mzee wao atulie nyumbani kwa amani, maana mbaya wake alikuwa yuko shule. Dani na Uki waliendelea na kazi yao tu ya kumlinda Profesa Maji Matitu, na ndio kazi yao iliyokuwa inaweka mjini, na walikuwa wakilipwa pesa nyingi kama kwa ajili ya kazi hiyo. Ikumbukwe Dani na Huki na Karo ndio wafanyakazi wa kampuni ya Maji Matitu ambao wana ukaribu na bosi wao kuliko wafanyakazi wengine wote. Hawa watu watatu walikuwa wanajua siri nyingi za bosi wao kwa sababu walikuwa wakifanya mission nyingi za siri ambazo zilikuwa ni kinyume na sheria sambamba na kinyume na kampuni yao inachokuwa nakifanya. Ofisini kwa Profesa Maji Matitu kulikuwa kuna kikao kinaendelea, na kikao hicho kiliwahusisha wanne, yani Dani, Huki, Karo na Maji Matitu mwenyewe. Sikuwa na chaguo jingine zaidi ya kufanya vile, na nadhani kwamba kule tunaweza kujisafisha na kuficha mambo mengi sana ambayo tunayafanya. Alisikika Maji Matitu akizungumza huku akiwa anawatizama wenzake waliokuwa wamekaa wametulia tu, akiwa anamtizama kwa makini sana. Lakini kuna jambo moja unatakiwa kulijua baada ya kufanya vile. Alisikika Huki, mzee wa akili nyingi, akiwa anazungumza huku akiwa yuko makini sana usoni mwake. Hapo hapo inataka kujua kwamba wanawaza nini, Dani aliuliza. Sio wao, sema kwamba yeye. Maana mimi ninavyojua kwamba pale mwenye sumu nyingi ni Juma tu, Karo alidakia. Hapo ndipo nilipokuwa nataka kuzungumzia hapo, na ndio maana nilisema kwamba kuna jambo anatakiwa mkuu alikazia sana. Huki alizungumza huku akiwa anakaa vyema. Na wasikiliza wadau wangu, maana nyinyi ndio mlioushika huu mchezo. Maji Matitu alizungumza huku akiwa anakaa vyema. Kwenda kuziweka pesa kwenye mradi wa kulea watoto yatima sio jambo baya, maana kwa malengo yako unataka kwenda kuzificha zile almasi kwa kuzigawa kwenye vile vituo ili mwisho wa siku hiyo zitakatisha na ziingie kwenye mfumo halali. Sasa issue inakuja wapi? Turudi nyuma pale tuliponunua hisa za Senzo na zenyewe tulizipeleka huko huko. Tena pesa zake zote tukazisainisha kwamba ziende huko. Kule kuna huyu kidudu mtu Juma ambaye ana akili sana za kuweza kufikiria juu ya sisi tunachokifanya. Dani aliguna na kuisha pumzi na kukaa vizuri. Sasa kilichotakiwa kufanya kwa sasa hivi ni kucheza tu na akili za huyu mwanadamu huyu. Tunachezaje nazo? Sasa nyinyi nipeni siku mbili nije na mpango na mkakati kabisa. Huki alimaliza huku akiwa anamtazama Maji Matitu. Du, yani wewe jamaa sikukosea kabisa kukusomesha Uingereza. Maana waga kila siku unanipa mambo ambayo sijawahi kabisa kuyafikiria kwenye akili yangu. Profesa Maji Matitu alizungumza akiwa na tabasamu na macho yakiwa kwa Huki. Hawa watu bwana unaowaona hapa kwenye hichi kikao, ukitazama historia yao ya chini kabisa unakuta wote watatu walishasaidiwa na Profesa Maji Matitu. Ukija kwa Huki, yeye ni mtoto wa yatima kabisa ambaye alichukuliwa na Maji Matitu na kulelewa naye, na mwisho wa siku alimsomesha kuanzia darasa la kwanza mpaka elimu yake ya chuo kikuu aliyosomea nje ya nchi. Kwa hiyo alikuwa anamsikiliza sana Maji Matitu kwa sababu ya kulipa fadhila alizokuwa amemfanyia, na alikuwa ameajiriwa kwenye kampuni yake na analipwa mshahara mzuri tu ambao ulikuwa ukimfanya asitamani kabisa kwenda kufanya kazi kwenye kampuni nyingine. Ukija kwa upande wa Dani, yeye pia alilelewa na Profesa Maji Matitu, lakini kwa upande wa pili Dani na Maji Matitu ni mtu na mjomba wake. Maana mamake na Dani na mzee Maji Matitu ni mtu na dada yake. Dani alikataliwa na baba yake ingali akiwa mdogo, na yote ni kwa sababu alizaliwa akiwa mwenye matatizo ya mgongo.
Na kutokana na hali aliyokuwa nayo, Maji Matitu alichukua maamuzi ya kumuua shemeji yake kwa kitendo hiko. Shemeji yake na Maji Matitu alioa kwao, lakini kazi, mali na magari alikuwa akipewa na Maji Matitu mwenyewe. Kilichokuja kumuuzi Maji Matitu ni kwamba shemeji yake alimpiga mkewe mpaka kufikia kulazwa hospitali kipindi hicho Dani mwenyewe akiwa ndio kwanza ana miezi miwili tangu kuzaliwa kwake. Hakuwa na chaguo jingine sahihi zaidi ya kumuua tu shemeji yake baada ya dada yake kufariki akiwa hospitali akifanyiwa matibabu yaliyotokana na kipigo kutoka kwa mumewe, kisa tu kumzaa mtoto akiwa mlemavu wa mgongo, ama wengi tumezoea kuwaita mgongo wazi. Babake na Dani aliuawa akiwa gerezani ama mahabusu akisubiri kusomewa kesi yake ya kumuua mkewe kwa kumpiga, na wakati alikuwa ametoka kujifungua mtoto muda si mrefu tena kwa upasuaji. Kwa jinsi Maji Matitu alivyokuwa katili, alimtumia mtoto huyo huyo ambaye ndiye yule Dani wa sasa hivi kwenda kumuua babake. Alikwenda mahabusu kumuona shemeji yake na alikuwa anajifanya hajui kinachoendelea, na alikuwa yuko upande wake siku zote za matatizo yake ya kukamatwa kwake mpaka kuletwa mahabusu. Na hata wakili alikuwa amemtafutia, lakini kumbe nyuma ya pazia alikuwa anamuua taratibu bila mwenyewe kujua. Siku hiyo Dani alikuwa amechoma ndani ya usingizi, kisha mzee mzima akampaka sumu mashavuni na kwenye kucha zake, na akaenda naye mahabusu kumuona shemeji yake aliyekuwa ana mawazo na mwenye sura iliyojaa majuto sana. Bila kujua alipewa mtoto wake amshike huku akiwa analia, na kama alivyokuwa imezoeleka watu wengi pindi wanapomshika mtoto basi lazima wambusu mashavuni na kuwachezea vidole vyao ama kuwashikashika vidole vyao. Na ndicho kilichokuja kumkuta huyu mzee wake na Dani. Alimbusu mwanae mashavuni huku Maji Matitu akiwa anamtizama kwa jicho la kinafiki na kujifanya kilia kwa uchungu sana, na kumtia moyo shemeji yake kwamba asijali tu, yatakwisha kabisa na atarudi uraiani. Kumbe mwenzake alikuwa akimueleza ya kwamba atarudi uraiani akiwa ni maiti na kwenda kuzikwa. Hao ndio walimwengu bwana. Wanakuteketeza huku wanakuchekea ama wakiwa wanalia na wewe. Nyuso zao huonesha wanakuhurumia, kumbe mioyo yao inafurahia maumivu yako. Hapo ndipo unapokuja kusema ama kukumbuka ule mstari mmoja wa mwanamuziki wa kizazi kipya wa hapa kwetu Tanzania aliyetokea kule Rock City aitwaye Young Killer, anapokuambia wanakuombea uhai ili uishi kwa mateso. Sasa ndicho ambacho kilichomkuta babake na Dani. Yaani kuja kutamaki muda wa kutazama watuhumiwa ukawa umeisha, na bwana Maji Matitu akawa amepewa mpwa wake, kisha akaondoka zake na kumwacha shemeji yake akirudishwa rumande. Kilichokwenda kufanyika na Maji Matitu ni kwenda tu kumuosha vizuri Dani na kumtoa sumu zote alizokuwa nazo, kisha maisha yakaendelea. Unadhani hata siku zilipita basi? Kesho yake tu asubuhi alikutwa mzee amekufa kitandani. Yaani alivolala alikuwa amelala jumla. Na waliposema kupima ule mwili uligundulika kwamba amekunywa sumu. Kwa haraka haraka hawakuweza kumshuku Maji Matitu kwanza kwa sababu hakugusana kabisa na mtuhumiwa zaidi ya kwamba alimkabidhi mtoto tena tu kwa kupitia dirishani. Pili, kwa jinsi alivyokuwa analia na kuwasita askari wamwachie shemeji yake aachiwe ili aje kumlea mtoto wake, hawakuweza kabisa kujua kama kweli Maji Matitu anaweza kufanya vile. Lakini ukweli ni kwamba ndiye aliyefanya ule unyama kwa kulipiza kifo cha dada yake. Unaambiwa hata mazishi aligharamia yeye, na wote wawili walizikwa siku moja kwenye kiwanja kimoja, huku ndugu wa pande zote mbili wakihudhuria misiba hiyo. Kila mtu alikuwa akilia kutokana na vile vifo, na wengi walijua ya kwamba jamaa alijiua baada ya kujua kama mkewe amekufa, na alifanya hivyo kwa sababu kujutia ama kukwepa kifungo cha maisha jela. Baada ya mazishi, Dani akaanza kulelewa rasmi na mjomba wake Maji Matitu, na alikuwa akimpenda kupita maelezo, na yeye mwenyewe alikuwa akisema kwamba akimuona Dani basi anamuona dadake kipenzi. Baada ya Dani kufikisha miaka 6, Maji Matitu akaamua kumpeleka Dani India ili kwenda kufanyiwa upasuaji na kunyoshwa mgongo. Na baada ya upasuaji Dani alikuwa sawa kama watoto wengine, na ndipo sasa Dani akawa anasoma shule za gharama, na yote hiyo ni kutokana na mjomba wake kutaka mpwa wake huyo kuja kuwa msomi mzuri ambaye atakuja kufanya kazi kwenye kampuni zake. Na kweli bwana, baada ya miaka mingi kupita, Dani alikuja kumaliza chuo kikuu nchini Uganda na kuchukua digrii ya masuala ya uchumi na kuja kuanza kufanya kazi kwenye kampuni ya mjomba wake bwana Maji Matitu. Sasa hapo huwezi ukamwambia chochote Dani na Maji Matitu kwa sababu anajua ni wapi alikokuwa ametoka naye, na hata hiyo kuambiwa kwamba Maji Matitu ni mjomba wake, alikuja kuambiwa ukubwani tu, ila yeye alikuwa anajua kabisa kwamba yeye ndio baba yake. Kesi ya Dani na Senzo ilianzia pale Dani alipokuwa ana mahusiano na mtoto wa Senzo ambaye alikutana naye masomoni huko nchini Uganda. Senzo alikuwa hayataki kabisa kuona hayo mahusiano.
na kupelekea kumtia misukosuko mingi sana Dani na kuingia kwenye mgogoro mkubwa sana. Ndio kisa cha kuanza kutengana kati ya Senzo na Maji Matitu. Senzo alikuwa akimweka ndani Dani na ilipelekea hata kumteka na kutaka kumuua, lakini alikuja kuokolewa na Karo. Ila kuna taarifa alizipata binti yake na Senzo ya kwamba Dani ameshauawa, kwa hiyo anatakiwa asahau kabisa kuhusu yeye, bila kujua kwamba taarifa hizo zitakuwa mbaya kwake binti wa watu. Akapelekea kujiua na kusababisha taharuki kubwa kati ya Senzo na Dani, na mpaka leo bado anatafutana tu watu wawili, na kila mmoja akimshutumu mwenzake ya kwamba amesababisha kifo cha yule binti. Asitukija kwa huyu bimdada huyu Karo, ye bwana bila ubishi bila ya Maji Matitu asingeweza kumaliza masomo yake kidato cha sita, maana ndipo baba yake alipopata ajali ya kushambuliwa na bomu. Maisha yao yalianza kuwa ni magumu na walikutana na mzee Maji Matitu kwenye hekaheka tu za utafutaji wa pesa usiku. Karo alikuwa mpaka anatoroka shule bwenini na kwenda mtaani usiku kutafuta hata vibarua vya kuosha vyombo tu kwenye mahoteli makubwa makubwa hivi ili apate pesa ambazo alikuwa akijiwekea akiba, na mwisho wa siku alikuwa akilipa nauli na baadhi ya ada na huduma nyingine za mahitaji ya wanawake. Hakika maisha yalikuwa ni magumu sana kwa upande wake, na ilipelekea kipindi mpaka akawa anajiuza kwa wanywa pombe tu vilabuni na kupata pesa. Hapo sasa ndipo alipoanza kuwa mbabe, maana alikuwa akikutana na walevi wengine waliokuwa wanamletea ubabe wa kutaka kulala naye halafu wasimpatie pesa. Mwanzoni walikuwa wakimdhulumu sana, lakini baadaye akawa anawatandika vipigo vya haja na mwisho wa siku akawa anawakombea pesa zote. Hakuwa peke yake, bali alikuwa na kikundi cha wenzake na wote walikuwa wanasoma shule moja na walikuwa wakilala bweni moja, na hata shughuli yao hiyo ilikuwa ni moja. Ilifika siku ya siku mwanadada Karo akabahatika kumpata jamaa mmoja ambaye alikuwa akifahamika kama Michael Chuza, ambaye alikuwa anapenda sana kutembea na vibinti vidogo, tena vile ambavyo vinasoma sekondari. Siku hiyo alikutana na binti ambaye tayari alishaanza kujua utamu wa pesa na kujua uchungu wa kudhulumiwa pesa na wanaume. Wanaume wengi waliokumbana nao huko nyuma. Sasa siku hiyo bwana Michael Chuza aliwachukua mabinti wawili, yani Karo na shoga yake mmoja hivi anayefahamika kwa jina la Eliza. Na aliwachukua wote wawili kwa sababu alikuwa anataka kwenda kuwatumia kwa usiku mmoja. Na hapo hapo ikumbuke ya kwamba hao mabinti walikuwa wanahitajika kurudi shule hata kabla ya saa 12 asubuhi. Michael aliwapakia kwenye gari yake, lakini wakati akiwa na kwenda nao gesi nyuma yake akawa anaona kama kuna gari inawafuatilia hivi muda mrefu sana, lakini mwisho wa siku akawa anaipotezea tu. Aliweza kuiacha mbali mpaka akafika kwenye gesi ambako anaipendelea yeye. Akashuka na wale wanafunzi ambao walikuwa wamevaa viungo vya mtego tu, kisha akaongozana nao mpaka ndani huku akionekanika kuwatizama kwa macho ya matamanio kweli kweli. Alikuwa akijichekea chekea tu huku akiwa na tomasa tomasa makalio na kwenda nao mpaka chumbani, kisha akawatupia kitandani. Chumba tu kilikuwa kinaonyesha kwamba huyu mtu alikuwa ni mtu wa aina gani, maana kilikuwa kimetulia kisawasawa. Alafu kulikuwa kuna mabaki mabaki vya madawa ya kulevya pale mezani. Yote hiyo ni baada ya kuvuta, ndipo alipotoka kwenda kuwachukua kina Karo ili aje afanye uchafu wake. Karo bwana alikitazama kile chumba kwa umakini, kisha akamtazama Eliza na kubaki akiwa anaosha pumzi, lakini akamsogelea rafiki yake na kumnongoneza. Tunatakiwa kuwa makini sana, la sivyo utarudi majina tu shuleni na itakuwa ni aibu sana kwa familia zetu. Huyu mtu sio mtu mzuri. Mimi naogopa mwenzako. Usiogope, hakuna kitakachoharibika hapa kama uko na mimi. Wakati wakiwa wanazungumza ya kwao, akaonekana Michael Chuza akitoka chooni huku akiwa uchi wa mnyama na akimalizia kuvuta msokoto wake wa bangi na macho yakiwa yamelegea kisawasawa. Kwanza wakina Karo alishtuka, maana alikuwa ana uume mkubwa sana uliokuwa umeshiba kisawasawa mpaka misuli ikawa inaonekanika ikiwa imetapakaa kila kona. Mko tayari warembo? Huku akiwa anavuta pafu moja la bangi kisha akaiweka kile kipesi mezani. Ndiyo. Karo aliitikia huku akiwa anatazama uume wa Michael na taratibu akawa anavua gauni chake chepesi na kifupi. Mbona hamvui sasa wapenzi? Vueni tufanye tu yetu, maana leo nataka niwapatie pesa nyingi sana ili muache huu mchezo, maana nyie bado ni wadogo sana. Huku akipanda kitandani na kuendelea kuchuachua tu ule uume wake uliokuwa ukinesanesa kwa hasira. Karo, mimi naogopa. Shh. Karo alimtuliza mwenzake kisha yeye akawa anaitupa gauni yake chini huku akivua chupi yake. Kondom? Karo aliuliza. Kondom ya nini sasa? Hatuwezi kufanya chochote bila kondom, Karo alisisitiza huku akiwa anataka kushuka kitandani. Lakini kwa bahati mbaya jamaa akamdaka mguu na kumvutia kitandani. Sapurukushani zikawa zimeanza. Na aliyekuwa akipata tabu sana alikuwa ni Karo, maana alionekana kwamba ni mbishi sana.
Michael alimkamata na kumbamiza ukutani hadi Karo akatoa mlio mkali wa maumivu. Nani ambaye angeweza kusikia kwa jinsi kulivyokuwa kimya? Changanya na chumba chenyewe kilivyokuwa kimefunikwa na dari lenye ceiling board sambamba na vioo vizito kweli kweli ambavyo haviruhusu kabisa sauti kutoka nje. Eliza alipotaka kwenda mlangoni akajikuta akiwa anazuiliwa na Michael huku akiwa ameshika bastora na macho akiwa ameyatoa kwa hasira kweli kweli. Unataka kwenda wapi? Harudi kwa mwenzako kule. Mnataka nitumie uchafu ili iweje? Hapa ni mwendo wa nyama kwa nyama, hakuna kula pipi na maganda yake. Huku akiwa na koki kile bastora na kuwasogelea. Tusamee kakaangu, sisi bado ni wanafunzi na familia zetu zinatutegemea. Eliza alianza kutiatia huruma. Lakini pale pale akanyanyuka Karo kutoka kwenye gulia maumivu makali na kumshika mwenzake na kumkamata na kumtaka atulie pembeni ili apambane na Michael. Karo, bastora hiyo uogopi? Eliza aliuliza. Usijali, mpaka hapa tulipofikia ni bora kufa mmoja na mwingine akatoka salama. Mtoto wa kike alizungumza huku akiwa yuko uchi wa mnyama. Mnajidanganya sana mtoto wa kike nyie. Yaani hapa hakuna atakayetoka mzima, lazima wote mfe. Huku akiwa anamtandika kofi zito Karo lilompelekea hadi chini upande wa pili wa kitanda. Mambo yalianza kuwa moto ndani ya kile chumba na kila mmoja sasa alikuwa anajitahidi kuokoa tu nafsi yake, maana alishajua kumechafuka na hakuna pa kuweza kutokea. Haya, wewe sogea kule kwa mwenzako. Michael aliongea kumnyoshia bastora Eliza. Haraka Eliza alisogea hadi alipokuwa ameangukia Karo na kumtazama mwenzake kama yuko salama, lakini alimkuta akiwa ana jeraha kichwani likiwa linavuja damu. Eliza alianza kuchanganyikiwa baada ya kuona damu zikiwa zinamtoka mwenzake kichwani na kujikuta akiwa analia kwa kijishika kichwa. Sitaki kusikia kelele zako hapa. Naomba wote muwe kimya kabisa, la sivyo nitapasua vichwa vyenu. Eliza haraka akafunga bakuli lake na kubaki akiwa analia tu ndani kwa ndani kama vile gari ambalo lilikuwa linahangaika kupanda mlima mrefu. Karo akanyanyua kwa kujizoazoa tu kwa akiwa anashika kwenye jeraha lake, kisha akatizama viganja vyake kwa jinsi vilivyokuwa vimetapakaa damu. Alijitazama kwa umakini kisha akanyoa uso wake na kumtazama Michael aliyekuwa na tabasamu huku ulimi wake akiwa anautoa nje kwa dharau kweli kweli. Karo alinyanyuka kama mwenda wazimu hivi na kutaka kumvamia Michael, lakini akajikuta akinyukwa kofi jingine ambalo lilimpata kisawasawa na kumfanya aende chini sakafuni. Ilikuwa ni vita ambayo Eliza aliishia kuitazama tu, maana alikuwa anaogopa hatari kupambana na Michael, maana alimwona ni mtu hatari sana ambaye kuwa kwake ilikuwa ni dakika sifuri tu. Karo alinyanyua tena, lakini safari alichukua chombo cha udongo ambacho ilikuwa ni maalum kwa ajili ya kukungutia majivu ya sigara, akakificha tu kwa nyuma na akasimama mbele ya Michael. Michael alibaki kucheka tu akijua kwamba amewaweza wale watoto wa kike na kama ilivyo kawaida yake atawabaka atakavyo. Lakini kumbe kwa siku hiyo alikuwa amekutana na mtoto mbishi sana asiyeogopa kufa hata kidogo. Kwa usalama wenu, kama mnahitaji kuondoka humu kwa amani kabisa, ni bora tukakubali tukafanya tu vile ambavyo ninavyotaka mimi, maana pesa kwangu sio tatizo. Na kwa usalama wako ni bora kwa tukaondoka tu kwa amani kuliko kwenda kinyume na tunavyotaka sisi. Karo aliongea kwa akiwa anamlia timing Michael. Michael alijikuta anakatisha kicheko chake baada ya kutandikwa na kile kibakuli cha udongo kilichompata kisawasawa usoni. Michael akawa anaona maluweluwe tu, na ndipo hapo Karo alipomwahi na kumvamia mwilini mwake. Kwanza alimuweka meno ya haja shingoni mpaka kaondoka na nyama nyama hivi, kisha akaupiga ule mkono uliokuwa umeshika silaha, kisha ikaanguka chini. Mtoto wa kike akaanza kumshindilia vichwa mwanaume vya mdomoni tu na kufanikiwa kumngoa meno yote ya mbele. Hakika Michael hakuamini kama aliweza kudhibitiwa mtoto wa kike usiku ule. Alichezea meno ya mikononi na kwa bahati mbaya sasa Karo alikuwa akiuma ovyo ovyo tu kama mbwa ama chui hivi, na kila alipokuwa nauma alikuwa anahakikisha kwamba anaacha kidonda ama damu zikiwa zinavuja. Michael alibaki akiugulia huku akiwa ameshika kichwa chake tu na maumivu ya meno kung'oka yakawa na mbango kichwani. Karo akaona ndipo hapo hapo pa kuweza kumaliza mchezo, maana aliona akilaza damu basi hawatotoka wazima, maana alikuwa ameshamjeruhi sana yule adui yao. Alimsukuma Michael aliyekuwa ana majeraha ya meno kila kona ya mwili wake hadi akaenda kujibamiza kichwa kwenye kona ya kitanda na kwenda chini sakafuni. Mara chumba kikapoa ghafla na kila mtu akawa kimya akimtazama Michael kama ataamka, lakini wakawa wanasikia kikoroma tu huku damu zikiwa zinamtoka kisogoni pamoja na mdomoni sambamba na puani. Ukimya ukatawala na baada ya muda akasikia Karo akinyanyuka kwa kutambaa kuelekea usawa ambapo kilipokuwa nini chupi yake na kuichukua, huku macho yakiwa kwa Michael aliyekuwa bado anakoroma tu na kuhema pumzi haraka haraka. Uko sawa? Eliza alisikia kumuuliza Karo. Ndio, niko sawa, Karo alijibu kwa akiwa anavaa chupi yake na kwenda kuchukua gauni lake.
Karo alianza kuvaa haraka haraka huku akiwa anahema kwa uoga, maana alijua ameshamjeruhi mtu na kama watu watawakuta basi itakuwa ni kesi kubwa sana. Baada ya Karo kumaliza kuvaa nguo zake, akaanza sasa kupekua mabegi ya Michael na kukutana na vitambulisho na passport za kusafiria zenye picha za Michael. Michael Chuza. Karo alisoma lile jina kwenye passport ya Michael. Karo, tuondoke kabla hajakuta ndani watu. Ngoja tuchukue pesa kwanza wewe. Karo aliongea huku akiwa anatupa chini vile vitambulisho na kufungua zipu ya upande wa pili. Huwezi amini, watoto wa kike walikutana na dola tu zikiwa zimejaa kwenye ile zipu. Na ndipo walipotazamana na kujikuta wakiwa wanachekelea tu na kuanza kuzikusanya na kuzitia kwenye vimikoba vyao, huku wakiwa kwa haraka haraka kweli kweli. Wakiwa wanaendelea tu na lile zoezi, mara wakasikia mlango ukigongwa, na ndipo kila mmoja alipomtazama mwenzake huku macho akiwa ameyatoa na kujiuliza ni wakina nani waliokuwa wanagonga huo mlango. Wakiwa bado wanajiuliza, mara mlango ukasukumwa na kaingia Dani sambamba na walinzi wa Profesa Maji Matitu huku akiwa wameshika silaha. Hapo sasa Karo na Eliza wakajikuta wakiwa wanaacha kufanya walichokuwa nakifanya na kunyosha mikono yao juu huku wakijua fika kwamba wale ni wenzake na Michael sasa wamekuja kumsaidia mwenzao. Wakiwa wanashangaa, mara akaingia Maji Matitu mwenyewe, kisha akafunga mlango na kubaki akishangaa mazingira ya kile chumba na kwenda kukaa kwenye kiti kimoja kilichokuwa kipo mbele ya kina Karo. Wao, watoto wa kike mliokamilika kila idara, huku akitabasamu. Alikuwa anataka kutubaka huyo. Eliza alianza kujitetea. Nafahamu hilo, ila naomba niwaulize jambo moja tu. Huku akiwa anatupia macho mahali alipokuwa amelala Michael. Maji Matitu alitoa ishara kwa Dani aende kumtazama Michael aweze kujua ni mzima bado ama ameshapoteza fahamu zake. Mnaishi wapi? Sisi ni... Hata kabla hajamaliza kuzungumza, Eliza akajikuta akikatishwa na Karo. Tunaishi mtaa Ununio, alijibu kwa kujiamini licha ya kuwa alikuwa ana jeraha kichwani lililokuwa linavuja damu. Wakati Maji Matitu alipokuwa anazungumza hao wasichana, alikuwa akiwatizama usoni na kuwa kama anawasoma kwa jinsi walivyo. Aliweza kugundua kitu kimoja, ya kwamba Karo ni jasiri na ndiye aliyekuwa amepambana na Michael, lakini aligundua kwamba Eliza ni mwoga na hakuwa na kovu hata moja, na ilionekana kabisa kwamba hajafanya chochote kile. Amekufa, alisikika Dani akiwa anamjibu Maji Matitu. Pale pale Karo na Eliza walitazamana na kila mmoja akaingiwa na hofu na kutokana na ile habari ya kifo cha Michael. Msihofu, maana hata kama msingemuua nyie, basi ndio tungekuja kufanya hivyo. Mnaweza mkaendelea tu kuchukua hizo pesa zote ni za kwenu hizo. Lakini wewe unaitwa nani? Akiwa anamnyoshia kidole Karo. Karo alijibu akiwa anaziweka zile pesa kwenye pochi yake. Nyie bado wanafunzi ndio eh? Kabla hajajibu alitazamana na kujiuliza amejuaje kama ni wanafunzi. Anafahamu kwa sababu huyo hapa jamaa waga anapenda sana kulala na wanafunzi. Karo, naweza nikapata muda na wewe lakini sio hapa eh. Sitaki uendelee kufanya hii kazi tena. Nahitaji nikupatie kazi ambayo itakuwa inakupatia pesa nyingi sana zitakazo. Hapana, Karo alikataa. Sawa, hakuna shida. Unaweza ukachukua tu business card yangu ukiwa free tutanitafuta eh. Huku akimpatia Karo na kuwapa ishara ya kutoka nje. Basi hapo ndipo ukawa ni mwanzo wa kukutana na kufahamiana kati ya Karo na Maji Matitu, na baadaye Karo alikubali kujiunga na kundi la Maji Matitu na akalipiwa kila kitu shuleni, na hata alipomaliza shule alipewa kazi ya muda na alikuwa akilipwa vizuri kiasi cha kufanya hata kuitunza familia yake sambamba na kumsomesha mdogo wake Recho. Baadaye Karo alipelekwa chuo na Profesa Maji Matitu na alilipiwa kila kitu mpaka alipomaliza na kuja kuajiriwa kwenye kampuni yake. Kwa kifupi, hivyo ndivyo Karo naye alivyofanikiwa kujuana na Maji Matitu, na kwa wote watatu walisaidiwa na Maji Matitu kuanzia wakiwa wadogo mpaka hapo alipofikia. Asa jiulize swali, nani hapo ambaye utaweza kumragai na kumuonga pesa eti amsaliti Maji Matitu? Kwanza hizo pesa wanazolipwa kwa mwezi ni kufuru, yani mpaka wenyewe wakawa wanahitaji zipunguzwe tu ili wasije kuulizwa na serikali wanafanya kazi gani hasa mpaka wakawa wanalipwa pesa kiasi chote hicho. Hapo ndipo walipokuwa na feli watu wengi kuweza kumwangusha huyu bwana mkubwa, kwa sababu yeye alikuwa anatengeneza jeshi lake tu kwa kuwasaidia watu tangu akiwa wadogo. Alikuwa akiwasaidia kuanzia kutimiza ndoto zao za kielimu, kisha anawachukua na kuwaweka mikononi mwake na kuwafundisha kazi. Hao ni wakina Karo. Sasa usiulize kuhusu wale walinzi wake. Unaambiwa kwamba karibia walinzi wake wote ni watoto yatima aliokuwa anawachukua majalani na kuwalea tu kwenye kituo cha kulea watoto yatima, na mwisho wa siku anakuja kuwafundisha kazi na kuwa walinzi wake. Kuna wengine waliokuwa wakisoma alikuwa anawasomesha na kuja kuwaajiri yeye mwenyewe kwenye kampuni zake. Kwa kifupi, jamaa alikuwa amezungukwa na watu wanaomkubali na kumpenda sana, na wote walikuwa wakithamini sana mchango wake na msaada wake kwao, na ndio maana Alikuwa na nguvu sana pindi alipokuwa anakuja kupambana na mtu mwenye biashara. Huyo ndo Maji Matitu na kundi lake bwana. Na ndio kundi lenye nguvu jijini na lenye pesa ambazo hata serikali wakisema kwamba wakopeshwe basi wanaweza wakakopa na kufanya miradi mingi sana nchini. Walikuwa na pesa kwenye benki za ndani na huko nje pia. Walikuwa wanawekeza tu kwenye mahoteli makubwa makubwa tu sambamba na kuweka kwenye akaunti za benki kubwa kubwa tu kwa Ulaya. Kikao kikaisha na kila mmoja akawa anaondoka kwenda kutekeleza kile ambacho walikuwa wamedhamiria kukifanya tu, maana walikuwa wameshapeana na muda kabisa kufanikisha maadhimio yao. Je, huyo Michael Chuza ni nani? Na kwa nini Juma alimdanganya Lecho kumtajia hilo jina la Michael Chuza? Haijafahamika kwa nini. Ila unatakiwa ukumbuke kwamba hapa ni miaka mingi iliyopita na tunaitafuta historia ya Michael the Baddest, yani Michael mtu mbaya ambaye ndio tumeshamuona ni jamaa mwenye pesa chafu sana na anasumbua sana nchini. Hapa tunataka kujua huyu Michael alitokea wapi, wazazi wake ni wakina nani, na hata hizo pesa alizokuwa nazo alikuwa amezipata pataje. Nadhani hiki ndicho ambacho najiuliza mimi na hata wewe ndugu msikilizaji. Utakuwa unajiuliza, lakini usijali. Kupitia hii simulizi ya miaka iliyopita basi tunaweza kujua huyu Michael Chuza ni nani na huyu Michael mwenyewe mwenye mijela yake hapa mjini kwa sasa hivi ni nani. Sawa eh? Basi tulia tu hapo hapo. Najua sauti inatosha kabisa. Ama niongeze? Kama sauti inatosha basi tulia tu. Endelea kula mtoli, nyama ziko chini, au sio? Twende pamoja. Hatuna budi kuacha kupambana na Maji Matitu na kuanza kupambana na watu wanaompa jeuri Maji Matitu. Alisikika Juma akiwa anazungumza huku akiwa anakaa kwenye kiti. Lakini mimi nawasikitikia sana nyie ambao bado mnahisa kwake yani. Endapo kama kijua tunataka kupambana naye atawafanyia kitu mbaya sana yani. Senzo alizungumza kwa akiwa anamtizama Juma. Hebu acha uga wako wewe. Mimi nifikiri kwamba wewe ambaye huna kitu kabisa kwa sababu ndio utakuwa mstari wa mbele kabisa kuunga mkono, kumbe ndio unakuwa mtu wa kwanza kabisa kumtetea. Unadhani tutakusaidiaje sasa ili hisa zako ziweze kurudi? Juma alihoji. Lakini sio kwenye njia kama hiyo. Wewe ulitaka kwenye njia gani? Clement aliuliza. Tumwache asahau. Kama unataka tumshushe yule mtu pale alipo kwa njia hiyo, basi jua kabisa kwamba tutasahau sisi na haswa haswa wewe ndiye ambaye utakayesahau na sio yeye. Clement alizungumza huku akiwa anakunja nne na macho yake akiwa nje dirishani. Kwa hiyo mnataka tufanye nini? Senzo aliuliza huku akimtazama Clement aliyekuwa anamnyoshia kidole Juma. Msikilize Juma, ana majibu hilo swali lako. Wote walionekanika kukaa kimya na kumtazama Juma aliyekuwa ametulia tu akiwatazama wenzake kwa jinsi walivyokuwa wametulia. Tunataka kupambana na mmoja baada ya mwingine. Tunatakiwa kumpoteza mmoja mmoja, na tukianzia na mtu wake wa chini kabisa. Yaani kati ya wale wanne wanaompa jeuri wale. Wanaompa jeuri Maji Matitu. Juma alizidi kuunguruma tu kwa akiwa anajiamini kweli kweli. Kama anaanza kuelewa hapo, Senzo alidakia. Sasa jukumu letu sisi ni kujua tu ni nani kati ya wale watatu wanaompatia nguvu Maji Matitu ndo wa chini zaidi yake ambaye mpaka kumfikia yeye. Juma alihoji. Hilo mbona rahisi sana. Si yule mwanamke yule ambaye anafahamika kwa jina la Karo? Senzo alidakia na kumfanya Juma abaki akicheka tu na kumtizama. Shida yako wewe ndo hiyo tu yani. Unakurupuka sana kwenye majibu yako mpaka maamuzi yako mwenyewe. Sasa huyo ndo mtu wake muhimu na ndiye anayemtegemea kwenye wale watu wake wale. Clement alizungumza huku akiwa anamtizama Senzo. Mtu mdogo kwenye wale watu watatu ni Huki. Juma aliamua kuliweka sawa. Huki? Senzo aliuliza kwa mshangao. Ndio, ni Huki. Mimi nadhani ndo mtu muhimu sana pale. Umekosea sana mzee. Juma akadakia. Hapo ndipo napofeli. Clement naye akaongezea. Kwa hiyo mnataka kusema kwamba tuanze kumpoteza Huki? Ndio maana yetu hiyo. Juma alidakia kukazia. Halafu baada ya hapo atafuata Dani. Then tunamaliza na Karo. Na mwisho kabisa tunacheza na mkuu wao mwenyewe kisha tunamiliki kampuni. Mna akili sana nyie watu. Nahisi kabisa Maji Matitu angekuwa na nyie basi angekuwa ameshapola kampuni zote hapa duniani. Ah. Mbona umeshindwa? Clement alimuuliza Senzo hilo swali na kumfanya atulie kwa kimtazama kwa jicho la kisirani hivi. Limeisha hilo. Na huu mpango ambao unatakiwa uanze kutekelezwa mara moja. Huku Juma akisimama na kutaka kuondoka lakini akasimamishwa na Senzo. Na vipi kuhusu Simoni? Anataka kupata taarifa, maana yeye anahitajika sana kwenye mpango. Juma alijibu na kisha kaondoka zake kwenda nje akimwacha Senzo akitazamana na Clement. Miezi miwili baadaye, yani baada ya miezi miwili, Kazi zilikuwa zinaendelea na mwanadada Lecho aliendelea kufanya kazi kwenye kampuni ya kijana Simon, lakini kwa kazi maalum kabisa aliyoagizwa na dada yake Bibi Karo. Swali ni je, ataweza kweli kufanikisha hiyo kazi aliyokambiwa na dada yake? Tuendelee kumfuatia tu mwanadada ambaye amejikuta kishawishiwa ama kuingizwa kwenye kazi ngumu na nzito ambazo hakuzitegemea kabisa kwenye maisha yake. Kila kitu ushakiweka sawa? Aliuliza Simon. Yes boss. Rachel alijibu kwa akiwa anamalizia kupanga baadhi ya mafaili kwenye meza yake. Nadhani kesho utakuwa na kikao na baadhi ya washiriki wetu, kwa hiyo utatakiwa kuandaa kila kitu kwa ajili ya hicho kikao. Hilo halina shida kabisa. Sawa. Kama halina shida. Na leo nina dharura kidogo hivi, kwa hiyo natoka, na kama sitoweza kurudi utanifungia tu ofisi yangu na unafungua utaniletea nyumbani. Sawa. Kisha Simon akaonekanika kutoka ofisini kwa Rachel na kwenda nje kwenye eneo la kuegesha magari, huku akiwa yuko faster kweli kweli, kana kwamba kuna sehemu alikuwa anawahi. Nitakufundisha kazi ulionifundisha mwenyewe, Rachel alizungumza huku akiwa anachungulia dirishani na kumtazama Simon alivyokuwa anaingia ndani ya gari yake. Hakuchukua hata muda, jamaa kaondoka mazingira ya ile ofisi na Rachel akawa anamuona na yeye pale pale hakutaka tena kupoteza muda. Akatoka dirishani na kwenda mezani kwake, kisha akavuta drawer moja na kutoa kitu kama funguo. Mwanamke akaitazama ile funguo kisha akaondoka zake kuelekea nje ya ofisi, na alipotoka tu nje ya ofisi yake, huyo akaanza kupiga hatua akiwa anaelekea mara ilipo ofisi ya Simon. Alishika kitasa kisha akajaribu kusukuma ule mlango na mlango wenyewe ukaitika, kisha mwanamke akaingia ndani huku akichungulia. Haraka haraka Rachel akaingia ndani ya ofisi ya bosi wake, kisha akawa anapitisha macho kila kona ya ofisini pake mpaka pale alipokuwa ameona drawer moja hivi ambayo ilikuwa iko ukutani, na ndipo alipotuliza macho na kutulia. Alitazama ile drawer kwa umakini na kugundua kwamba inafunguliwa kwa funguo isiyokuwa ya kawaida, kisha akaitazama ile funguo yake iliyokuwa mkononi, na ndio funguo aliyokuwa amepewa na dada yake. Hii itaweza kweli kufungua pale? Rachel alijiuliza huku bado macho yake yakiwa hapo kwenye kiganja chake tu huku kilichokuwa kimeshikilia ile funguo. Alisogea taratibu na kwa umakini mkubwa hadi kwenye ile drawer iliyokuwa iko ukutani, kisha akaitazama kwa muda na ndipo aliponyoa ile funguo ili kusudi ajaribu kufungua. Alitazama kushoto kisha kulia, na alipoona utulivu umekuwa mkubwa akaingiza ile funguo yake pale pale, funguo ikazama yote, kisha akaanza kuizungusha kushoto mara mbili. Funguo ilikubali bwana kila ilipokuwa inaagizwa kufanya na bibi Lecho, na kweli mlango wa ile drawer ukaitika kwa mlio kama vile wa mti ama kijiti kikavu kilichovunjwa. Yes, imekubali. Rachel akajisemea huku akiona tabasamu na kuvuta ule mlango wa ile drawer. Drawer ilivyovuta ikafunguka na ikaja na vitu vingi ndani yake. Lakini vingi vilikuwa ni mafaili yalikuwa yamejaa makaratasi sambamba na CD pamoja na flash disk. Rachel alitazama kwa umakini vile vitu kisha akawa kama anafikiria hivi maneno aliyokuwa ameelezwa na dada yake. Flash disk ya Blue XYZ na faili DCD. Rachel alizungumza kama akiwa anarudia maagizo ya dada yake. Pale pale akaanza kupekua kwenye ile drawer huku akiwa yuko makini zaidi asije akakutwa na bosi wake ama wafanyakazi wenzake wa ile ofisi. Lakini wakati anaendelea tu kupekua akasikia kama mungurumo wa gari hivi, kisha ukawa umesindikizwa na honi. Alishtuka na kutazama usawa dirishani na kichwani akajua fika kwamba huyo atakuwa ni Simon, maana ndiye mwenye huo mtindo wa kupiga honi kila anapofika mazingira ya pale ofisini. Oh my God. Rachel alijisemea huku akiwa anarudi dirishani kwenda kutizama ni kweli ni yeye. Alipochungulia dirishani tu akagundua kwamba ni yeye kweli, na alikuwa ameshashuka kwenye gari lake na kuanza kupiga hatua kuingia ofisini, tena akiwa kwenye mwendo wa kasi kama vile kuna kitu alikuwa amekisahau ndani. Shit! Rachel akajisemea huku akiwa anarudi kwenye ile drawer na kuanza kupekua pekua kwa kasi kweli kweli. Huko bwana Simon alifanikiwa kuingia hadi ndani na moja kwa moja alikwenda hadi kwenye mlango wa ofisi yake na kutaka kuingia, lakini akajikuta akiitwa na mwanadada aliyekuwa yuko nyuma yake. Bosi samani, kuna nini tena? Simon alimuuliza yule binti huku akiwa anamshangaa. Kuna issue hapa ya kuhusiana na bili ya umeme ya mwezi huu. Inahusu nini na wakati utaratibu uko wazi kabisa? Wanadai kwamba mwezi uliopita hatukumaliza kulipa bili yote, kwa hiyo tuna deni. Deni? Limetokea wapi deni? Hata mimi bado sijajua. Hebu tuende kwa keshia mwenzako, maana yeye ndiye ambaye aliyelipa bili iliyopita. Huku akichukua ile karatasi ya bili ya umeme na kuelekea kwa keshia msaidizi. Wakaanza kuongozana wote wawili, yani yule msichana na Simon kuelekea kwa keshia msaidizi, huku Simon akiacha ule mpango wake wa kuingia ofisini kwake. Walipoishia tu kwenye kona ya pili ndipo ulipoonekana mlango wa ofisi Simon kufunguliwa na akatoka mwanadada Lecho huku akiwa ameficha baadhi ya faili kwa pani na kwenda kuingia ofisini kwake.
Alikwenda kukaa kwenye kiti chake kisha akashusha pumzi nzito na kubaki akijichekea tu mwenyewe, huku akikilaza kichwa chake kwenye kiti kwa nyuma na kuwa kama mtu anayetazama juu. Baada ya sekunde kadhaa akachukua ile faili na flash disk ya blue kisha akavitia vyote kwenye begi lake dogo na kutulia huku akijifanya kuendelea na kazi. Huu ni uzembe bwana. Unataka kuwa mwangalifu. Yaani unashindwa kabisa kusoma tarakimu chache tu kama hizi kweli? Alisikika Simon akiwa anamfokea mwanadada aliyekuwa amekwenda kumpa taarifa. Samahani bosi, sikuona vizuri. Huna akili. Na kila siku nakwambia kitu hili swala. Eh? Wewe wangu unakurupuka tu kwenye kazi yako, kwenye kazi zako wewe. Huku akimtupia makaratasi usoni na kuondoka zake. Ushapigwa changa la macho huko. Yule mwanadada alijisemea kimoyomoyo huku akiwa anamtizama bosi wake. Huyu mwanadada ni nani na kwa nini alizungumza hiyo kauli kwa bosi wake? Nadhani tutamjua tu vizuri huko mbele na tutajua kwamba kwa nini aliamua kufanya vile alivyokuwa amefanya. Simon aliingia ofisini kwake huku akiwa amechukia kwa kile kitendo alichofanywa na mfanyakazi wake kuhusiana na masuala ya bili ya umeme. Alipoingia ofisini alichukua alichokuwa amekisahau kisha akatoka na kufunga ofisi yake kisha akaelekea ofisini kwa Recho. Recho, Simon aliita. He, imekuwaje tena, si uliondoka? Ya, kuna kitu nilikisahau hapa ndo nimekirudia. Okay. Nimeshafunga ofisi kwa hiyo haina haja tena eh. Sawa bosi. Kisha Simon akatoka nje ya ofisi na kwenda nje kabisa kwenye gari yake kisha akaondoka zake na kumfanya Recho abaki akichungulia dirishani. Deal done. Recho alijisemea huku akiwa anafunika pazia la dirisha lake na kurudi mezani kwake. Recho akaona hahitaji tena kuendelea kukaa ofisini, ikambidi akusanye kila kilichokuwa chake na kutoka ofisini huku akiwa anachezea simu yake. Alitoka mpaka nje kisha akafika nje ya ofisi na kuendelea kuchezea tu simu yake kwa muda, lakini ghafla mlango ulifunguliwa na kuingia dada aliyekuwa amemchengua bosi wake ili kusudi Recho atoke kwenye ile ofisi. Vipi? Mbona ghafla hivyo? Recho alimuuliza mwanadada. Kawaida, ila kuna kitu ambacho nahitaji kutoka kwako. Kitu gani? Najua ulichokwenda kuchukua ofisini kwa bosi. What? Recho alibaki akiuliza tu kwa mshangao huku akimtazama mwenzake. Ushangae maana hii kazi hauko peke yako na bila mimi usingeweza kufanikisha kabisa. Huku mwanadada akiwa anatoa simu yake na kuwa kama anampigia mtu kisha akampatia simu Recho. Ya nini? Recho akauliza. Ongea na Karo. Karo? Yes, your sister. Recho alimtizama yule mwanadada kisha akachukua ile simu na kuanza kuzungumza na Karo. Yes, no. Recho alianza kwa kuzungumza. Yeah. Kila kitu naamini kwamba umeshakamilisha eh? Yes sister. Utamkabidhi tu mwanadada hapo, nadhani kwamba kwake vitakuwa viko salama zaidi. Why? Nisikilize mimi Recho. Lakini kwa nini umwamini yeye kuliko mimi? Utajua utakapokutana na mimi. Okay fine. Huku akimpatia simu yake mwanadada. Yes bestie. Yule dada alizungumza. Kila kitu kitakuwa sawa na asante kwa ulinzi wako kwake. Usijali wangu. Kama ulivyojitolea kunilinda, basi na mimi sina budi kulipa wema wako. Usijali. Okay poa. Dakika bado zinatosha eh? Sawa, na usubiria. Kisha mwanadada alikata simu na kumnyoshea mkono Recho aliyekuwa anamtazama usoni kama vile hamuamini. Muda unapotea na kila tunapopoteza sekunde moja basi jua kama tutalipia. Okay sawa. Huku Recho akimkabidhi ile faili na ile flash disk. Okay, tunaweza kuondoka. Recho aliondoa gari kutoka nje ya ile ofisi na alipokata mitaa kama miwili hivi, Recho akatakiwa asimamishe gari kwenye kichochoro kimoja kisha mwanadada akashuka. Dakika bado zinatosha sana eh. Yule mwanadada alizungumza huku akiwa anamkonyeza Recho aliyebaki akimshangaa sijui alikuwa anamaanisha kitu gani kusema dakika bana 5 zinatosha sana. Yule mwanadada alikwenda kuingia kwenye gari lililokuwa kichoroni kisha akaiwasha na kuondoka huku akiwa anampigia hodi Recho na kumpa ishara ya kumfuata na kwenda. Hivi Karo ana wazimu eh? Recho alijisemea huku akiwa analishangaa lile gari lililokuwa mbele yake. Hakuwa na jinsi, Recho ilimbidi tu alifuata lile gari, lakini alipofika kwenye njia panda moja hivi kwenye mataa, mara aliona kuna gari mbili zikiwa zimekuja kusimama pembeni yake kila upande, na kuna watu wawili walikuwa wanashuka kila upande na kuingia ndani ya gari ya Recho. Shh. Hatuhitaji kabisa kelele, tulia tu kama ulivyo na utuache tufanye tunachokitaka kukifanya sisi. Jamaa alizungumza huku akiwa anapekua kwenye gari la Recho. Recho alimtizama yule mwanaume na kugundua kwamba ni Juma. Na ndiye yule yule ambaye alikuwa akimfahamu yeye kama Michael Chuza, maana alimdanganya kwa kumtajia jina ambalo sio. Waliendelea tu kufanya upekuzi kwenye ile gari lakini hawakufanikiwa kuona chochote kile, na ndipo Juma alipomtizama Recho usoni na kuzungumza naye. Michael Chuza, kumbuka jina kwa umakini sana eh. Umepona kwa mara ya pili tena, ila najua kwamba tunachokitafuta unacho wewe. Juma alizungumza kisha akawapa wenzake ishara ya kutoka kwenye ile gari. Wote walishuka na kuingia kwenye gari zao. Huku kwa yule mwanadada aliyekuwa mbele kwenye gari yake Aliweza kuwaona kupitia vioo vya pembeni. Nilijua lazima tumtafuatilia. Mwanadada alizungumza huku akitabasamu na kuondoa gari kwa sababu taa zilikuwa zimeruhusu. Watu wakaondoa magari yao na kila mmoja alikwenda njia yake. Wakina Lecho walielekea kulia na akina Juma wakaelekea kushoto. Watu wananusa, wanapua za mbwa na sijui walijuaje kama Lecho ana kitu ambacho wao walikuwa na kitawafaa. Ila ukija upande mwingine unaweza kujiuliza kwa nini wakina Juma wanakuwa wanamzunguka Simon na wakati wanafanya naye kazi pamoja. Hapo napo kuna siri ndani yake hapa ambayo inawafanya hao watu wawe hawamwamini kabisa Simon, na inavyoonekana kuna kitu hao watu wanakitaka kutoka kwa Simon. Dakika 45 zikawa zimekatika na ile mwanadada ikawa imefunga breki mbele ya miguu ya Karo mitaa ya Uzunguni, huku ukiwa kuko kimya kweli kweli. Alionekanika Karo kutabasamu baada ya kuiona gari ya Lecho ikipaki nyuma ya gari iliyokuwa mbele yake. Alishuka yule mwanadada akiwa na vitu vyote alivyokuwa amevichukua kutoka kwa Lecho, kisha akaenda kukaa mbele ya gari yake na kumfanya Karo naye kwenda kukaa pembeni yake, huku wote wakiwa wanatazama mbele lilipo gari la Karo. Hawakuchoka jamaa. Nafahamu, na ndio maana nilikwambia kwamba uchukue wewe. Karo alizungumza huku akiwa anapokea vile vitu kutoka kwa rafiki yake. Sasa hivi ndio vinini? Alisikika Recho akiwa anauliza baada ya kufika na kusimama pembeni ya dada yake. Relax my sister. Karo aliongea huku akiwa anamtizama. Haya maisha mimi yatanishinda ise. Nafahamu, lakini kama umefanikisha hii mission, haina haja tena wewe kuendelea kuwepo pale. Unatakiwa kuondoka nchini haraka iwezekanavyo. Huyu ni nani? Lecho aliuliza huku akiwa anamtizama yule msichana aliyekuwa pembeni ya dada yake. Karo alimtizama kwanza mdogo wake kisha akatabasamu na kumshika bega yule mwanadada, kisha akasimama na kwenda kusimama mbele ya Lecho. Anaitwa Eliza. Nimepitia naye mambo mengi sana magumu ambayo leo hii nadhani kwamba yangetufanya tuwe marehemu kabisa. Una maana kwamba huyu ndio Eliza ambaye uliwahi kunisimulia habari zake? Ya, ndio yeye. Ina maana mmeandaa hii mission muda sana na mlikuwa mnasubiri tu kuifanikisha? Nadhani naweza nikasema hivyo, lakini bila yeye sidhani kama ungeweza kufanikisha hili swala. Nilipogundua kwamba uko pale ndipo nilipompatia jukumu la kuweza kukulinda wewe. Wow, kumbe. Ya, ila hatuna muda wa kuweza kuendelea kukaa hapa maana kuna watu wanahitaji sana mzigo ili kuweza kumaliza tatizo zima. Karo aliongea huku akiwa anaingia ndani ya gari yake. So, Rachel aliuliza, "Go home. We shall meet later." Karo alimwambia kwamba anaenda nyumbani, tutakutana baadaye. Karo alizungumza huku akiwa anamtizama mdogo wake. Okay, sawa. Rachel aliitikia huku akimfuata Eliza aliyekuwa anataka kuingia ndani ya gari yake. Asante sana. Rachel alizungumza huku akimpatia mkono Eliza. Usijali, ni jukumu langu kwako kama mdogo wangu. Okay, nashukuru sana. Huku akitabasamu. Sawa, unaweza ukawahi kuondoka eh? Dakika 45 zinatosha sana. Eliza alizungumza huku akiwa anaingia ndani ya gari yake. Rachel akaachana naye Eliza huku akiwa na tabasamu na kwenda kwenye gari yake ili kusudi aende zake nyumbani. Rachel akaondoka zake huku nyuma Eliza na Karo waliongozana kwenda sehemu ambayo walikuwa wanaijua wao. Nyumbani kwa mzee mzima Huki akiwa anazungumza na mtoto wake aliyekuwa ni mlemavu wa miguu akiwa amekaa kwenye kiti chake cha matairi. Baba, ulisema kwamba utanipeleka kwa Baba Maji Matitu jana. Oh, aise kweli aise, lakini amesema kwamba ametingwa sana na shughuli kidogo, akiwa free basi ni atatutaarifu alafu tutakwenda mwanangu eh. Nahitaji kuzungumza naye. Nisikilize basi mwanangu. Nataka niongee naye mwenyewe. Okay, sawa. Haina shida, ngoja basi nikachukue simu ndani eh. Huku akinyanyuka na kwenda ndani. Alimwacha mtoto wake aliyefahamika kwa jina la Johnson huku akiwa ametulia tu akichezea game yake iliyokuwa iko mikononi. Lakini wakati Johnson akiendelea kuchezea game, mara akahisi kwamba kuna mtu kasimama mbele yake. Taratibu mtoto wa Huki akanyanyua uso wake ili apate kutazama kwa umakini, na ndipo alipokutana uso kwa uso na Juma aliyekuwa ameshika simu iliyokuwa akimpigia Profesa Maji Matitu. Unaweza ukazungumza na babu yako? Juma aliongea huku akiwa anamkabidhi simu Johnson. Johnson alimtazama Juma kwa muda mpaka simu ile ilipopokelewa na kusikika sauti ya Maji Matitu ikiita. Yes, hello. Johnson alimtazama Juma kwa mara nyingine tena kisha akaiweka pembeni game yake na kuipokea ile simu na kuweka sikioni. Hello babu. Oh my boy Johnson, how are you? I'm fine grandpa. I miss you. Miss you too boy. Niambie baba na mama wazima? Yeah, wako poa, ila baba kila siku anadanganya kwamba anasema eti kwamba uko busy huwezi kabisa kuonana na mimi. Yeah, ni kweli, lakini leo nadhani hapa muda huu hapa niko njiani na kuja kukuona huko huko, na ndio maana nilimzia kwamba usije naye huku. Kweli?
Johnson aliuliza kwa mshangao uliokuwa na furaha kweli kweli. Ndio, na nahitaji leo nije nikae na wewe kuanzia muda huu mpaka usiku na twende tukatizame sinema mjini, au sio? Wow, basi ngoja nimwambie mama aniandalie nguo zangu nzuri kabisa ili tutakapokuwa kwenye movie wao wananitazama mimi like a big star. Yeah, that's good. I told you. You are my big star of all the time. Thank you, Grandpa. Wakati Johnson akiwa anaendelea kuzungumza na Maji Matitu, mara akaonekana Huki akitoka ndani huku akiwa ameshika simu yake akiangalia kutafuta namba yake ili kusudi aweze kumpigia. Kwanza alijikuta akisimama ghafla na kubaki akimtizama mwanae, kisha akamtizama Juma huku akiwa haelewi kabisa imekuwaje ikawa hajui mwanae anazungumza na nani. Welcome Mr. Huki. Juma alizungumza kwa kujiamini sana na kutamba. Karibu wewe. Asante. Huku akiwa anatizama mazingira mazuri ya nyumba ya Huki. Nimependa sana mazingira ya nyumba yako aise. Hakika yanafaa kabisa kufanya uwe na akili ya ziada. Huku akitabasamu. Nyumba yangu haikuhusu, ni bora kabisa ukazungumza kilichokuleta hapa kwangu. Juma alijikuta kicheko akimtazama Johnson aliyekuwa anamaliza kuzungumza simu. Nenda ndani kwa mama Johnson eh. Huki alizungumza huku akiwa anamuelekeza pa kupita mwanae aliyekuwa anasukuma kiti chake cha matairi. So unataka kujua ni kitu gani ambacho kilichonileta nyumbani kwako? Juma aliuliza huku akiwa anamsogelea Huki usoni. Huki alitulia tu kwa muda na alipoona mwanae amefanikiwa kuingia ndani ndipo alipomkamata Juma na kumkwida kisha akaenda kumbana ukutani na kumtuliza huku akiwa amejawa na hasira kweli kweli. Huna mamlaka ya mbwa wewe, na ukiendelea kuwepo hapa hata sekunde moja nitahakikisha kwamba nimekata kichwa chako wewe. Huki alizungumza huku akiwa ameyatoa macho yake kuonesha msisitizo. Unanichekesha sana Mr. Huki. Alafu umesahau kwamba waga huna nguvu bila kampani yako wewe? Au umesahau hilo? Usijali, leo ndo utajua kama waga ninazo ama sina. Huku Huki akiwa anamalizia kwa kumtandika ngumi nzito Juma iliyompata vilivyo usoni na kupepesuka. Leo utajuta kwa nini ulifanya chaguo la kuingia kwenye nyumba yangu. Huku akiwa anamfuata na kumkunja tena kwa hasira kweli kweli. Wakati Huki akiendelea kumsurubu Juma, mara ghafla akasikia sauti ya mkewe akilalamika ndani kuashiria kwamba anashambuliwa. Na ndipo Huki aliposhtuka na kutaka kwenda ndani, lakini alisimamishwa na Juma kwa kutandikwa risasi tatu chini karibu kabisa na mguu wake. Huki alisimama kwa hamaki kweli kweli huku akiwa anahema na akili zake zote zikiwa ziko ndani kule alikuwa amesikia sauti ya mkewe. Wakati akiwa amesimama karibu na mlango wa kuingilia ndani, mara akaanza kuona jamaa wa Juma wakiwa wameizunguka nyumba yake kila upande, tena wakiwa wameshika silaha. Huki alitazama kwa umakini kabisa kisha akatulia na kusikiliza nini kinachofuata, maana alikuwa ameshataitishwa vilivyo mara pale. Akiwa amesimama kwa kutulia, mara akasikia mlio wa risasi ukitokea ndani na kelele za mtoto wake akimuita mama yake. Huki alishtuka sana kutaka kunyanyua mguu, lakini akatulizwa na risasi moja ya mguu na kutulia huku akiulia maumivu. Umekwisha chelewa Huki, maana tupo kila kona ya nyumba yako, na leo ilikuwa ni siku ambayo Mungu wako amekuandikia kufa na si vinginevyo. Juma alizungumza huku akiwa anapiga hatua taratibu kabisa kumfuata Huki alipokuwa ameinama kusikilizia maumivu ya ile risasi ya mguu. Huki hakuwa na jinsi zaidi ya kutulia tu na kuwasikiliza jamaa alichokuwa anakitaka, maana hata akisema alianzisha hatoweza kuamudu, maana walikuwa wako wengi sana na hata yeye mwenyewe alikuwa hana silaha kwa muda ule. Unaweza kusema kwamba wakina Juma walikuwa wamemvamia wakati mwafaka kweli kweli. Mnataka nini kutoka kwangu? Huki alimuuliza Juma. Nishakwambia sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kuchukua roho yako tu na si kitu kingine. Huku akimuinamia Huki aliyekuwa amekunja sura kwa maumivu na damu zikaendelea kumtoka. Naomba basi muachie mke wangu na mtoto wangu. Nasikitika kusema kwamba mpaka sasa hivi mkeo hatunaye tena duniani, aliyebaki ni mtoto wako tu. Juma alizungumza kwa akiwa anacheka na kusema mbele ya Huki. Pale pale wakaonekana jamaa watatu wakitoka ndani, mmoja akiwa amebeba Johnson mkononi kwa kumning'iniza, huku wawili wakiwa wamebeba maiti ya mkeo wakiwa wanakwenda kuibwaga mbele yake. Huki aliumia sana kuona maiti ya mkewe sambamba na jamaa jinsi walivyokuwa wamebeba mkeo kwa dharau kweli kweli na manyanyaso, tena ukizingatia kama mwanae alikuwa ni mlemavu wa miguu. Huki alitaka kujinyanyua ili amsaidie angalau mwanae, lakini akajikuta akitandikwa risasi nyingine ya mguu wa pili na kumfanya sasa apige goti kabisa na kutulia chini alipokuwa yuko mwanzo, huku akilia kwa uchungu sana. Baba, mpigie baba maji aje tusaidie baba, mpigie babu. Alisikika Johnson akiwa anaongea huku akiwa analia. Umeona sasa? Yaani hadi mwanao anajua kwamba wewe huwezi kufanya jambo mpaka maji matitu. Juma alizungumza huku akiwa anacheka.
Yule jamaa aliyekuwa amemshika Johnson alimweka chini na kumpiga buti la mgongoni na kumtaka atembee kwenda kwa babake. Hali ile alikuwa anaijua kabisa Johnson kwamba hawezi kabisa kufanya hivyo kutokana na miguu yake kuwa ni mibovu. Tembea na sio kutambaa, tutakwenda kwa babako kule. Jamaa alizungumza huku akiwa amemshika Johnson na kumrudisha alikokuwa mwanzo, akidai kwamba asitambae bali atembee. Jamaa wote walikuwepo pale walikuwa wanaangua vicheko tu kila walipokuwa wanamtazama Johnson alivyokuwa akitambaa kwenda kwa babake. Kiufupi walikuwa wakimdhihaki sana Johnson na babake kwa kile kitendo ambacho walichokuwa wanamfanyia. Huki aliumia sana, lakini hakuna cha kuweza kumsaidia mwanae zaidi ya kulia tu kwa uchungu, kwa akiwa anamuomba Juma amwache mwanae aende abaki na amalizane na yeye tu. Hata nikimwacha aende shida hawezi kutembea sasa. Na mwache sasa kwa mfano, au umesahau ya kwamba mwanao ni mlemavu eh? Huku Juma akiwa anampiga Huki teke la usoni na kumwangusha chini. Johnson alizidi kulia kwa kihitaji kwenda alipolala baba yake, lakini alizuiliwa na jamaa kurudisha alikokuwa awali. Walimtesa sana Huki na mwanae mpaka kufikia hatua ya mwisho kabisa kumtandika Johnson risasi ya kichwa mbele ya babake, kisha Juma akaenda kuchoma mbele ya Huki. Vipi, umehisi maumivu eh? Huku akimshika kidevu na kufanya kama kumnyoa uso wake. Mambo ni magumu kweli kweli, lakini mambo pia ni mengi muda ni mchache. Tuliambiwa kwamba babu yake na Johnson Maji Matitu mwenyewe mkali, mzee wa roho mbaya, yuko njiani anakuja. Je, ni kweli alikuwa anakuja kwa mtatizo tu mtoto? Na kama anakuja mfano akaja kukuta ile varangati hapa ndani, itakuwaje? Atapona? Bila kusahau kwamba Huki naye yupo katika hatua za mwisho, kwa sababu Johnson tayari hatunaye duniani. Lakini Huki watamwacha kweli? Sidhani. Majibu yanapatikana ndani ya sehemu ya 6 ya simulizi Maiko the Baddest. Kumbuka hii ni story ambayo tumerudi miaka kadhaa nyuma tukimtafuta Maiko mwenyewe ambaye nishakwambia ni mtoto wa Bwana Maji Matitu. Unasema vya kurithi vinazidi eh? Basi Maji Matitu ndio huyo ambaye tunamuona katika simulizi yetu. Je, tumsubiri mwanae ambaye mwanzoni kabisa tulishaona jamaa alivyokuwa na jeuli, yani alivyokuwa na kiburi cha pesa. Sasa naye kuna michezo yake huko mwishoni. Tukutane sehemu ya 6 kujua nini kilichoendelea mara hapa. Mimi ni Director Weni, mtunzi ni Mrs. Director Weni mwenyewe pamoja na mkali Amani Hussein Kigoe ndo ameletea kali kweli kweli kinachokwenda kwa jina la Maiko Mtu Mbaya. Tukutane sehemu ya 6.